Maombi ya dhamana ya watuhumiwa wa kesi ya hujumu uchumi inayowakabili watuhumiwa wanne mkoani Mtwara yamegonga mwamba baada ya mahakama kusema haiwezi kusikiliza maombi hayo kwa sasa. Akitoa uamuzi huo Alhamisi jioni, Jaji Famin Mtogolo amesema mahakama hiyo inaweza kuendelea kusikiliza maombi hayo iwapo tu hati ya mkurugenzi wa mashtaka ya pingamizi la dhamana iliyowasilishwa na mahakama upande wa jamhuri itaondolewa. Kesi hiyo inasikilizwa na Mahakama Kuu Division ya Uhujumu Uchumi na Mafisadi inayoketi mkoani Mtwara. Watu wanaoshtakiwa katika kesi hiyo ni pamoja na kaimu meneja mkuu wa chama kikuu cha ushirika Masasi Mtwara mamcu Kevin Rajabu, meneja wa tawi la mamcu Lawrence Njozi na mkurugenzi wa kampuni ya ULAP ya Masasi inayohusika na uhifadhi wa mazao Yusuf na Mkukula na Ramadhan na Mkweto. Wanatuhumiwa kwa kusababisha hasara ya kiasi cha shilingi bilioni 5.2 zikiwa ni fedha walizopaswa kuwalipa wakulima wa korosho katika msimu wa mwaka 2016-2017.
Changamoto tuliokuwa nayo hapa moja ni ile issue ya hati au kiapo cha DPP kwamba ameleta certificate kusema kwamba hawa watu wasipewe dhamana, na sababu zake za msingi kwamba wataharibu mambo yanayohusiana na usalama au upelelezi kwa ujumla. Sasa ndio hoja ambayo kimsingi inayobishaniwa ukiangalia hapa. Nguvu kubwa iko hapo kwa sababu ukisoma katiba kifungu cha 13 kinasema kabisa kwamba kila mtu ana haki ya uhuru, ana uhuru, anapaswa kuwa huru, na kuna ile kitu inaitwa kwamba tunadhania kwamba dhana dhania kwamba kila mtu ni hana makosa, presumption of innocence tunaita, mpaka itakapothibitishwa. Sasa wao ukileta certificate, tafsiri yake ni kwamba unaondoa uhuru wa mahakama kuendelea kutoa dhamana, kwa sababu sheria inasema kama kuna certificate, kama kuna hiyo hati ya kiapo hiyo certificate ya Director of Public Prosecution, mahakama au mtu yoyote yule hawezi kuentertain issue ya bail, kitu ambacho ndicho ambacho hoja yetu kubwa inapingana hapo. Sasa tunasubiri tuone maamuzi, jaji atasemaje. Kwa kama atasema kwamba mahakama ina mamlaka ya kuendelea kusikiliza, automatic tutaenda kusikiliza sasa maombi ya dhamana na tutaendelea. Lakini kama atasema kwamba mahakama haina mamlaka kwa sababu tu hii certificate iko hapo, kwa tafsiri yake ni kwamba itabidi sasa tuangalie position kama ni kukata rufaa au kitu kingine. Lakini kitu ambacho tunakiomba mahakama ikiangalia tu kwamba haki za kikatiba na haki za watu, kwa sababu wanatuhumiwa tu, sio kwamba mtenda makosa, waweze kupewa dhamana. Tuendelee na hoja nyingine.